2024 imekuwa ni mwaka fulani hivi ambao Zombie umekuwa na mafanikio makubwa sana kwako.
Always.
Iliweza kutoa tu hits song kubwa za wasanii wengi, Harmonize juzi kutoka kwa chia kwa maana akiwa na Rayvanny na nini, Sensema na nini, ikaleta misunderstanding kidogo, lakini nikakuona umeziclear vizuri.
Yeah. Yeah.
Pengine hii umeichukuliaje hasa? Imekupa funzo lolote hasa kuona labda umetoa kazi afu baadaye ukarudishiwa kelele kana nini? Ilikuwa ni mara ya kwanza au usha experience before?
Ah, ni kawaida. This is work, so ni kawaida kwenye mziki, vitu kama hivyo ni kawaida and ndio maana mnaona haijawa kitu hivyo, so ni kawaida vinatokea.
Watu walichukulia kama Zombie kwenye hili itamtingisha kiasi labda.
Kwa nini nitingishe? I'm a biggest producer, so hamna kitu kinaweza kunitingisha kwenye.
Baddest mwanao pia. Yeah.
Hamna kitu kinaweza kunitingisha. Kwa hiyo naweza nikasema bado si mwanangu, ndio tunafanya kazi na tuna kazi nyingi zinakuja. So kutokea beat ni mali yangu, so kutumika huku na huku ni mimi maamuzi yangu. So
Je, kwenye hilo beat ambalo Baddest pamoja na Rayvanny wameweza kutoa kwa pamoja, Kwa upande wa Baddest kuna chochote ambacho anakuingizia au umeplace tu watu kwamba ni mwanao, mshikaji wako, mnafanya kazi kwa pamoja kwamba liwalo na liwe, acha endelee?
yeah. No, ni mwanangu, tunafanya kazi lakini tunafanya biashara pia. Kwa hiyo hivyo vitu mimi naye tushaviongea, tushasort na ndio maana tuna kazi nyingi zinakuja. No bad blood, we all good and sisi wote watu tunatoka Mbeya, so hamna kitu chochote kibaya wala hamna swala lolote baya, no.
Kwenye kazi ya producer kurudia beat kumuuzia mtu mwingine, hiyo inakuwa ni haki au ni sahihi?
Ni maamuzi ya producer. Naweza nikauzia beat hata watu 50. Ni mimi ninavyoamua. Yeah, kwa sababu beat ni mali ya producer. Watu inabidi wajue beat ni mali ya producer, so sio mali ya msanii. Yaani producer anaamua. Marekani watu wanaweza kaimbia beat moja watu hata 30 20, as long as producer anasema. So yeah, kwa hiyo mimi naweza nikasema ni kitu cha kawaida.
So Zombie, huoni kama industry ya Tanzania inakuwa na sound moja, kwa sababu tunaona sasa hivi wasanii wakubwa wote umekaa nao wewe, hits zote mjini hapa zilizotoka ni za kwako wewe na hazifanani sana, lakini Harmonize alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatajwa kwamba huwezi kufanya nao kazi ama walikuwa hawaioni hiyo chance watu kufanya naye kazi.
Yeah, na zote hazifanani. Yeah.
Leo umefanya nao kazi pia imetoka na imekuwa ni kubwa.
Yeah.
Pengine sasa ni kipi ambacho ulikuwa unatamani labda kufanya kazi na Harmonize kwa namna?
Harmonize mimi nimeanza kufanya kazi zamani, sijaanza naye leo. Unajua, na ngoma naye na Burnaboy, na ngoma naye nyingi zishatoka before. Kwa hiyo ni tushafanya kazi na mimi, kwa nini sifanye kazi na Harmonize au nani? Kwa nini? Kwa sababu gani? Hakuna sababu hata moja inaweza kafanya mimi sifanye kazi na Harmonize.
Ilikuwaje kufanya naye kazi sasa kwa kipindi hichi?
Nini?
Kipindi hichi ilikuwaje kufanya naye kazi?
Kama wasanii wengine tu, sababu Harmonize pia ni mshikaji wangu, ni mwanangu, kwa ni kama wasanii wengine. Mimi ni mfanya biashara, sio producer, mimi ni mfanya biashara. As long as we talk business tunafanya kazi. Yeah.
Watu wote wanasema kama sound sasa hivi mjini zote za S2kizzy. Hii hatuoni kama
Yes. Inafanyeje?
kama inatikisa kiwanda hivi.
Wewe unahisi inatikisa kiwanda East Africa lazima, as long as wanasema work hard ili ufanye vitu vikubwa. Kwa hiyo mimi I'm trying to leave the legacy and I'm trying to be a big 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 big. Hapa nilipofika sijafika bado. Mpaka tufikie stage kwamba tuna top 20 nyimbo zote za kwetu. Yeah.
Producers wengine una ujumbe nao gani kwenye hili?
Tuendelee kupush muziki wetu uende mbali zaidi. Yeah.
Tuzungumzie Komasava, imekuwa ni ngoma ambayo of course isipokupa maua yako itakuwa kama nakuvunjia heshima hivi kwanza.
Yeah. Yeah.
Breezy huyu hapa. Ilikuwaje kwanza kumuona Breezy anacheza beat ambayo wewe ndio umecreate ngoma hiyo?
Muziki mzuri, unajua ukifanya kitu kikubwa, ukifanya mambo makubwa yanaenda duniani. Naweza nikasema it's a big thing for the industry, for the culture and for East Africa. So hii inajaribu kuprove pia wale watu ambao wanasemaga sound zetu haziendi hapa, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sisi tuna focus na kitu ambacho tunakifanya na matokeo yanatokea. Kwa hiyo yeah, watu waendelee kusubiri vitu vingi vikubwa vinakuja.
Kuna maneno ambayo yaliibuka, nikaona mpaka brother yetu Roma juzi kana anazungumza kwamba watu kwa nini ikitokea kitu kizuri Diamond anakifanya watu wanasema Breezy bado kapewa hela sikafanyaje na nini.
Yeah.
Unadhani kwa nini haya maneno yanakuwepo sasa?
Asa so lazima yawepo. Huwezi kuwa unapendwa na kila mtu. Yeah, duniani huwezi kupendwa na kila mtu. Kwa hiyo ukijua hilo au maneno hawezi kukusumbua. Na kwenye kila kitu, kwenye watu 100 watakuchukia watu 8 au watu 92 wote wanakupenda. Kwa hiyo inabidi ufocus na wale wanaokupenda. Yeah.
Kuna kazi yote kati ya Chris Brown na Diamond ambayo tayari tumeshaona.
Nyingi zinakuja, projects nyingi international zinakuja, watu wawe tayari as long as tupo hai na Mwenyezi Mungu anatujalia uhai, basi vitu vingi, wonders nyingi zitakuja mwaka huu, mwakani.
Oh.
Yeah.
Jason Derulo huyu hapa pia nikaona paka akarepost Insta story yako ambayo ulishare.
Yeah.
Kipi ambacho Mnakipika hapa?
Yeah.
Tunafahamu
Tunapika vingi by the way, mimi na Jason tunaongea saizi. So yeah, watu wawe tayari tu, projects nyingi. Nadhani watu wanaviona vitu vinatokea na vina prove, kwa hiyo hawawi na maswali mengi kwa sababu proof zinaonekana. Otherwise tusubiri kazi.
Kuna nini nyuma yake? Zombie pale vitu vimekuja kwa wakati mmoja vikubwa sana.
Mungu, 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 Mungu. Unajua tumetoka Ramadhani juzi, tumefunga, tumeomba Mungu atufungulie milango. Kwa hiyo naona Mungu anafungua, kwa hiyo tunamshukuru. Hakuna kitu kingine chochote zaidi ya jitihada na Mungu, kwa sababu kila mtu anapiga beat, kila mtu anafanya kazi, kila mtu anaimba, lakini Mungu ukimtanguliza anafanya chochote ambacho unataka. Yeah.
Okay, Zombie, kuna hii comment ya Diamond juu ya mziki wetu wa sasa hivi na mziki wa Nigeria kwamba wa Nigeria kwa sasa hawawezi kutufikia.
Yeah. Yeah.
Je, unadhani ni sahihi kile alichokisema Diamond ukiangalia kwamba Nigeria wamekuwa ni juu yetu kwenye kiasi kikubwa, licha ya kutoa mziki hata kwenye performance bado hatujawafikia kikubwa vile?
Hapana, si tuko vizuri, sema tu hatupo wengi, ila tuko vizuri. Si hatupo wengi kama wao, wana wasanii wengi pengine ambao wanafanya vizuri globally, lakini sisi hatupo wengi sana wasanii wanaofanya vizuri globally, lakini kwenye swala la mziki kutengeneza na nini, si tuko vizuri. Ndio maana mnaona tunafanya vitu, tunaendelea kupush na mdogo mdogo, nadhani mtaelewa kwa nini Diamond kasema vile. Tuendelee kusubiri, give it a time. Yeah.
Tutegemee kipi hasa mwaka huu sasa? Watu wamekuwa wakioji sana hichi kitu. Project ambazo mmefanya na wasanii wa Marekani na Diamond zimekuwa ni nyingi sana, wingi sana, list ni ndefu.
Yeah. Yeah.
Sasa ni kwenye kuziona hizi project na hazitoki. Kuna nini hapa katikati? Watu wana hamu nazo sana hizi.
Kila kitu kinahitaji plan na mipango. Ukiona hazijatoka sasa hizi ujue plan na mipango. Yeah, kwa hiyo plan na mipango inatakiwa iwe mikubwa. Nyingine si unaona wanatizi hadi wasanii wenyewe wanaongea, wanasema. Kwa hiyo plani na mipango mingi ikishakaa sawa mtaona kila kitu.
Sorry ndo tuliiona pekee ile.
Usijali, vyote vinakuja.
Sasa zinakuja. Lolo
Chris Brown clip yako uliona pia?
clip hapana, tuliona.
Ya Chris Brown hujaiona? Basi kama hujaona angalia kwa Diamond amepost pale Chris Brown anacheza nyimbo yake Komasava.
Hiyo tutazungumzia ngoma ambayo amefanya.
Ngoma zinakuja, usijali.
Yeah.
Ya, huwezi ukatoa nyimbo juu ya nyimbo. Kwa mwaka huwezi kutoa nyimbo 50. Sijui unaelewa? Yeah, kwa hiyo lazima uwe na mahesabu.
Okay.
Yeah. Nobody has a question?
Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba Diamond hana pesa kumlipa Chris Brown ili wafanye naye kazi.
Wewe unahisi kamlipa? Wewe unahisi kamlipa?
Nazungumzia kama ikitokea collab.
Collab hapana, music speaks more louder than anything. Kwa hiyo that's music bro. Hakuna mambo ya kulipa, hakuna mambo sijui eti kamlipa huyu kamlipa, no.
Nazungumzia yani kwamba Diamond Platnumz, je, ana pesa ya kumlipa Chris Brown ili wafanye collab?
Muulize Diamond Platnumz sasa au Chris Brown. Wewe unahisi Chris Brown anacharge shilingi ngapi collab? Tafuta kwanza Chris Brown anafanya shilingi ngapi, alafu uje uniulize mimi shilingi ngapi.
Okay.
Yeah, kwa sababu wa Tanzania inabidi wajue Chris Brown kwanza anacharge shilingi ngapi collab, au wapi amesema anacharge collab, au lini alisema atafanya na Diamond atamcharge. Kwa hiyo vitu vingine vipo tu, maneno lazima yawepo, lakini tuendelee kupush muziki wetu uende mbali zaidi, na Watanzania waache kufocus kwenye negative, waangalie positive. Tunafanyaje ili wao wengi zaidi international, si unaelewa? Yeah.
The final question is to Swali langu kuhusiana na wasanii wa hip hop hapa Tanzania wamekuwa wakikuattack sana kuhusiana na ngoma zako ambazo kila siku zina hit.
Yeah.
Wengine wanasema ukitoa sauti za wasanii ambao unazisikia kwenye beat za S2kizzy huwezi kupata muda wa kuzisikiliza.
Yeah.
Nataka nipate kwako comment kwa wasanii ambao wanakuattack kuhusiana na beat zako kwamba hazina ubora, makelele mengi wakati zina hit global. Nataka nipate comment kwako.
Sasa na mimi hapo hapo nasema wakati zinaiti globally, wao wanasema zina kelele. Basi tutafute ambazo hazina kelele tukaziitishe globally. Hiyo tu.
Hivi tukisema kwamba Crown sasa hivi ndo ya king huo hapa sasa. Sababu tunakuona uko peke yako tu.
Mimi siongei tena, nikiongea wanasema naongea. Mimi nimekaa kimya.
Au sio?
Vitu viongee venyewe. Nikiongea wanasema wao wanaongea. By the way, shout out kwa Young Lunya, anatuwakilisha sana kwenye hip hop East Africa.
Yeah.
Young Lunya, Khaligraph Jones wanatuwakilisha vizuri sana East Africa in Africa map, in world map katika masuala ya rap and stuff. Kwa hiyo I'm proud of him. Nimemuona leo ameachia cypher ambao Mtanzania pekee yuko pale, bendera yetu iko pale, Nigeria imefanyika nadhani. Kuna Radipo, kuna Sarkodie, kuna Khaligraph Jones, kuna rapper kutoka South Africa, wapo wengi. Kwa hiyo kuwepo kwenye hilo group kwamba watu wana recognize wewe Young Lunya Kutuwakilisha sisi, that's a major thing bro. That's a big thing bro. Watu inabidi wajue hicho ni kitu kikubwa. Kwa shout out kwa Young Lunya and yani nafurahi sana kwa sababu vitu vingi vinatokea na vijana wengi wanazidi kwenda mbali. Kwa hiyo tuendelee kupush, tuendelee kusapotiana na nini. And by the way, I got Tron. Najua wote mnajua Tron kanunua gari mpya jamani, from Pluto Republic. Kanunua gari mpya kutokana na mziki and he's a new kid. So I'm so proud of him. Anafanya mahiti mengi, anafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana. Maproducer wengi sana watakuja mwaka huu kutoka Pluto Republic. Studio mpya inakuja kutoka Pluto Republic. Vitu vingi vikubwa vinakuja. So yeah, let's keep supporting each other to push mziki wetu na entertainment iende mbali zaidi na zaidi.
Oya, kodi zako sasa hivi ndugu yangu zimekuwa za kinyama sana. Nani anaku design mwanangu? Siku hizi umekuwa mnyama sana unajua.
My girlfriend.
Watoto.
Yeah.
Anakwenda.
Bongo